Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Baba Levo baada ya kumshauri Shilole aache ubabe kwa mumewe, kwa mumewe.
Yep. Mume wake.
Kwa mume wake ili aweze kudumu kwenye ndoa. Right, kama akiendelea na ubabe wake basi hiyo ndoa Baba Levo anasema itavunjika tu,
Yep. Haitodumu.
haitadumu.
Kwa maana yake inabidi awe makini sana na azingatie ushauri ambao huwa anampa mara kwa mara Baba Levo.
Awe makini sana, ajishushe Baba Levo. Bwana Baba Levo yeye kupitia akaunti yake Instagram baada ya Shilole kuwa ameolewa na Romy 3D amekuja na kuandika kwamba nitumia muda huu kwanza ameanza na hongera kwamba hongera sana Shilole, nitumia muda huu kuyarudia yale maneno ambayo waga nakwambia kila siku.
Yeah.
Kama hautabadilika hata hiyo ndoa itavunjika tu. Badilika dadangu, punguza utemi, punguza ubabe, punguza wivu usio na msingi. Kama umekubali kuolewa, kubali kuwa chini ya mwanaume, hata kama unamzidi hela. Usipoviacha hivyo, Rajabu atashindwa kuvumilia, atafanya maokoto, halafu atakimbia na au ataanza visa ili mwachane.
Endapo hutoacha mambo
Atafanya maokoto, manake atakusanya vilivyo vyake, atachapa mwendo,
vyepesi, atasema sasa niende kwa sababu mwanamke kanizidia, ana wivu sana.
au ataanza visa ili mwachane.
Ili mwachane.
Huyu hapa akaja akasema kwamba haya maneno ni ya busara sana, yana busara mno.
Sawa sawa.
Anasema kwamba ila ingekuwa sawa ungekaa na Shilole mwenyewe umwambie, ingekuwa ni busara mno mara mbili kuliko kuja kuandika hapa. Kwa hiyo Shilole aonekane yeye ni mkorofi na mbabe kwa wanaume, hii haijakaa sawa hata kama ndo ukweli.
Kwa maana yake huyo ni mdada eh?
Ni mdada huyu.
Kwa kamkataa Baba Levo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba inaweza kuwa ni ujumbe kwa Shilole, lakini ukiangalia kiurahisi kuna kwamba ukiangalia kiuhalisia kuna wengi kawasemea hapo. Nadhani ni mahali sahihi kuwepo huu ujumbe ila ili uweze kuwafikia wengi wenye tabia kama hizo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwamba Baba Levo kasema hivyo kwenda kwa Shilole, lakini haya maisha kiuhalisia sio ya Shilole tu.
Inawezekana ikawa ni kwa Shilole kiuhalisia wapo wanawake wengi hapa.
Kuna wanawake wenye tabia nyingi, wenye tabia za hivyo kama za Shilole, wivu ambao una msingi, kujikuta ndo yeye, yani mbabe mbabe kwa sababu labda anakuzidi kipato, unajua zile kwamba wanakupanda kichwani, anakuamrisha na kuamrisha, utafikiri jeshini alafu ni mke wako.
Sasa kwamba unajua Baba Levo kwamba unamjua Baba Levo au unamsikia, hata hapo katumia busara sana, maana kichwa chake anakijua mwenyewe. Huyu hapo mwingine akaja akamwambia kwamba Baba Levo leo hujaacha akili yako kwenye kamari aise. Kwa sasa kwamba umeongea pointi sana aise. Kwa sasa kwamba oya, ina maana na wewe ukujua kama Shisha anaolewa, maana friji lako aligandishi. Lakini mpaka sasa tulikuwa hatujapata habari.
Surprise tu yani, ameamua yani wote, na hata washikaji zake walikuwa hawajui. Kwa sababu Baba Levo alikuwa ameshasema Shilole anafunga ndoa huku, tunakula manyama jioni. Alikuwa ameshaongea, lakini Shilole amefanya ikawa ya kimya kimya, kishikaji yani, bila kutumia nguvu nyingi sana.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nadhani Baba Levo kumkosoa hadharani kuna faida na mashiko kuliko sirini. Hapa na imani Shilole ataondoka na kitu kama sio yote, maana yake tumeajua wengi.
Okay, maana anajifunza sasa.
Atajifunza kitu.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba jamani viumbe wa Mungu kasema kwamba kasema alimwambia na kaona vyema kuyarudia hadharani, maana kaona dada yake haelewi. So hapa bado anazidi kumwambia yule ambaye alisema kwamba Baba Levo hajafanya ungwana, kumwanika hivyo hadharani kwamba ni mbabe, mbishi, mtemi, wivu mwingi.
Fanya ungwana kumwanika. Wivu.
So huyu hapa anasema kwamba jamani, kasema Baba Levo kwamba anayarudia yale ambayo huwa anamwambia kila siku.
Huwa anamwambia. Sawa.
Kwa mwingine anasema kwamba ulevi pia umesahau, ni mlevi sana, aache pombe.
Anakunywa pombe?
Sijui.
Okay.
Anasema kwamba da Baba Levo umeongea vitu ambavyo vimeniliza sana, ila ni kweli wanaume siku zote kwamba wanaume siku zote hahitaji kalaa. Da, hongera sana Shishi Baby, lakini pia hongera sana Baba Levo.
Mtu kalia kwa ujumbe ule. Machozi yako karibu, yaani hao ndo aga ukimshika tu ukimuumiza kidogo machozi ndoo nzima.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani yeye Uchebe anasemaje jamani? Huyu hapa mwingine akasema kwamba wai inakuuliza kwa sababu kwamba basi tu alivyojaribu kumuelewesha kama kaka yake, nimependa sana, huwezi amini. Huyu hapa akaja kwambia kwamba ni nzuri sana isee, basi tu kuna ile wanawake wakishakuwa na uwezo wanasahau nafasi ya wanaume kwenye familia. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba umelilia nini dadangu? Akasema nimelia alivyomwambia akae atulie, maana anaongoza kwa ndoa. Huyu hapa akasema chizi wewe. Kwa sababu kwamba kwani ya Uchebe anasemaje huko? Kwa sababu kwamba kwani wao wenyewe wanasemaje? Kwa sababu kwamba hongera sana Shilole. Kwa sababu kwamba faini za mahakamani zinaanza kukutia adabu.
Kwa sababu ameongea maneno ya hekima ambayo watu hawajamzoea nani Baba Levo kuonekana katika muonekano huo kwa kushauri maneno yenye busara kwamba faini za mahakamani zinaanza kumheshimisha.
Sasa kwamba Shishi aache pombe basi. Hivyo vyote ataviweza, kwamba hataviweza asipoacha pombe. Hawezi viacha, maana shida huwa inaanzia kwenye pombe.
Kwa hiyo inaonekana wanamfahamu, eh?
Kwa Shilole anapiga pombe.
Inaonekana watu wanamfahamu sana mzee wa Ndwanga. Kwa maana yake of course kama pombe anatumia na huenda na yeye mzuka yake inapanda akiwa ashatumia maji, kwa hapo ni vigumu sana kumcontrol. Yaani remote yake haina betri.
Mwingine kwamba kwani Rajabu mwenyewe anasemaje? Mwingine anasema kwamba ila Uislamu raha sana, ndoa ya pili sasa. Hongera sana isee. Mwingine anasema kwamba yani kwamba nimekuelewa sana Baba Levo. Kwa sababu kwamba Baba Levo, haya maneno jamani, mbona makali, ungemfuata tu faraga kaa hadi sisi tuone. Du, tatizo Uchebe yuko usafini, so inabidi a comment kibabe zaidi. Uchebe yupo kwamba Uchebe yupo kwa mama yake bosi,
Kwa Mama Dangote.
kwa mama Dangote. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mashallah, ongera sana dada Zuena Muhammad na Mr. Rajabu Isa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Rajabu Harmonize wa nini tena hapa jamani?
Kwa wanafikiri wanatumia jina la Rajabu ambaye ni Harmonize. Rajabu Romi huyo 3D.
Huyu mwingine akasema kwamba mwanangu huyu mwanamke akikusikiliza utaenjoy ndoa, ila akikupuuza shauri yake. Hakunaga mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu anayefunda kwamba umefunda sana we Hanangwa.
Nani Baba Levo amemfunda sana.
Baba Levo amemfunda sana Hanangwa.
Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.